Ajaje Tanzania, anaitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi. Karibu kwenye 101 recap, na ubabe ni mwingi sana washikaji zetu, naamini tuko vizuri sana na leo ni sehemu salama kabisa kupitia 69 Media TZ. Hapa ni sehemu salama kupata zile information, update, story na big entertainment scene. Leo tuko na Harmonize pamoja na Alikiba of course, baada ya kuona Instagram ya Alikiba kuposti kwamba Ijumaa itatoka kolabo, au sio bana eh? Ya, tumeona promise ni mingi sana kwa Alikiba, lakini Harmonize pia imekuja teaser. Unajua maana teaser, yani kama kitangazo fulani hivi ambacho kinaashiria promotion ya ngoma yao mpya kati ya Harmonize na Alikiba, na hatimaye ilikuwa ni promise tu kwa watu kwamba bana, hawa jamaa wataachia ngoma na nini, lakini pia kuna wakati ilikuwa anasemekana mzee Harmonize alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Alikiba. Lakini mambo alikuwa mengi. Tunafahamu Alikiba ana utaratibu wake wa kuachia kazi, yani sio mtu ambaye ukakutana naye mkapanga project ikatoka kwa siku hiyo hiyo. Inaweza ka take time sana, ikachukua muda mrefu, maybe labda ikachukua miezi minne mitano, kwa sababu tu kila mmoja anakuwa na progress zake zile za kuachia kazi. So story ni kubwa bwana kuhusiana na Harmonize pamoja na Alikiba. Tunategemea collab ambayo nadhani ishafanyika, ila tu bado tunategemea kusikiliza hiyo kolabo siku ya Ijumaa wiki hii, wimbo ambao unakwenda kwa jina la Unanionea of course. So kwa wale mashabiki wa Harmonize wanamjua Harmonize. Tumesikia kolabo ya fainali ya BN pamoja na Alikiba, na nadhani moja kati ya kolabo kali sana kutoka Kenya mpaka Tanzania, na tumeisikiliza kolabo imeenda vizuri. Lakini so Ijumaa huku Mwijaku amekuja akasema kwamba utasikia vita ambavyo vitaanzishwa au vitasa vitaanzishwa na Diamond Platnumz baada ya kusikia kolabo ya Harmonize pamoja na Alikiba. Yo man, hiyo ni moja kati ya story tunatarajia very soon. Ijumaa hapo kesho kutwa watu wataanza kufanya challenge na tutaanza kusikia Kigoma, na tunasubiria kwa hamu. Mimi team na naisubiria timu ya Harmonize Konde Gang, lakini pia naisubiria timu ya Alikiba King Kiba, mfalme wa Bongo Flava kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Niambie wewe sasa hivi uko wapi na unaisubiria collab ukiwa mtaa gani au mkoa gani? Kama ni Dodoma, Arusha, Mwanza, Singida, Simiyu, Zanzibar na Dar es Salaam, wewe niambie tu kwenye comment section unaisubiria hiyo collab kwa namna gani, kwa hamu gani na ukiwa sehemu gani? Utaniambia, utanipanga hapo kwenye section ya comment, itakuwa vizuri. Hivi unamfahamu msanii QJ? Of course ni msanii wa Bongo Flava. Ni legend of course kwenye mziki wa Bongo Flava. Amefanya interview very soon akiwa na Lil Ommy kwenye exclusive na kuzungumza vitu vingi, kubadilisha maudhui yake ya kuimba. Sasa hivi amekuwa ametoka kwenye Bongo Flava, lakini ameingia kwenye mziki wa gossip, au sio bana, na mziki ambao wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Ile wewe kwako unalionaje? Kwa sababu tumeona QJ amekaa kimya kwa muda mrefu, na of course QJ ni msanii ambaye ana sauti yake kali sana, iko tu pale na maisha huwa anaendelea. Mambo mengi sana yasemekana QJ 1 2 3 huku na huku kapotea kwenye game, lakini kumbe amekuja kwa namna yake nyingine, amekuja kwa njia ya kumrudia Mungu, na tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya poa pia. Tumeona Walter Chilambo of course anafanya mziki wa gossip na wasanii wengi ambao wanahamia kwenye mziki huo kwa sababu tu labda matukio kutana nayo au ni moja ya maamuzi au dini pia kuchangia familia na nini, vitu kama hivyo. So QJ amerudi tena kwenye mziki, lakini amerudi kwenye mziki wa injili au mziki wa gossip au vibana, na jambo ambalo limewafurahisha mashabiki wengi, lakini uimbaji wake pia umekuwa kama sio wa gossip, yani uimbaji wake umekuwa ule ule kama kibongo flavor na nini na nini, na imekuwa hivyo. So moja kati ya story ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, tukumbuke pia tarehe 10 mwezi huu hapa kuna heshima ya Bongo Flava ambayo Mlimani City hapa. Kama unakumbuka nilishia kukudokezea kuhusiana na hiyo issue, na sasa Madi Ali kakusanya wasanii wengi sana ikiwa Babylon Busy, umenielewa vizuri, Feruz na wasanii wengi sana ambao tumeona katika event ambayo ilitokea kwenye uzinduzi of course, au kwenye ile press yao ya waandishi ya wasanii wa Kongo wa zamani kwenye press kuitisha watangazaji of course na waandishi wa habari kuhusiana na show yao ya miaka 30 ya Bongo Flava. Mimi nimeshangazwa sana kwa sababu humu ndani tumeona ma legend sana, wengi sana, wale wasanii ambao wapo sasa hivi kwenye game hawajapewa ile heshima wa Bongo Flava, japokuwa na wao kutengeneza hizo foundation, lakini na wao wamesababisha au kwenye vile visababishi ya kukuza mziki wa Bongo Flava. Yo man. So tumeona sasa wasanii wengi sana ikiwa Tundamani au sio bwana. Julai 10 mwaka huu historia itaenda kuandikwa katika muziki wa Bongo Flava, kwani ni sehemu ya sherehe mafanikio ya miaka 30 ya muziki, na hii ni orodha ya watumbuizaji wa kwenye muziki wa Bongo Flava ambao wataenda kuperform, na wametajwa tu kwa sababu ni kama teaser ya tangazo, na akionekana yuko Tundamani, yuko Madi Ali au sio bana, na wasanii wengi wengi ambao ni Gen Z ya zamani, namaanisha old is gold au vile zamani zilipendwa. Tunazungumzia kina Feruzi au wale ambao wamechonga hii mianya ya barabara ya Bongo Flava na imekuwa blessed sana. Hivi unamfahamu Kanabino au sio bana? Sasa hivi anajiita Bino World, Bino World ni msanii wa hip hop kutoka Tanzania, Dar es Salaam, na hivi karibuni alipitia situation tofauti tofauti ambazo zilimhusisha kuhusiana na miadarati sana sana, kutumia miadarati kwa muda mrefu sana, umeelewa? Na yeye alikuja kwenye mitandao akaja akaongea kuhusiana na hiyo issue, lakini akasema siku zaidi ya 20 au 21 kuacha hiyo miadarati na nini na kubadilisha title ya jina lake, lakini kubadilisha maisha kwa ujumla, umenielewa vizuri? Maana Kanabino ni msanii ambaye of course ametoka kwa washikaji zetu kwa namzungumzia Quick Rocka of course. Kama unamkumbuka Quick Rocka alikuwa kuna huyu Kanabino ambaye sasa hivi anajiita Bino World, namzungumzia Comboy, lakini alikuwa Young Lunya, Salmin Swags na wengine ambao hatujawahi kuwasikia, lakini ni kampani moja. Ukiwazungumzia hawa basi unawapata hawa washikaji zetu. So imekuwa ni fresh kinoma noma, na nimekupitisha kwenye story tofauti tofauti. Vipi unamzungumziaje QJ na unammisije QJ? Lakini pia kuhusiana na Rayvanny bana, Rayvanny amezua gumzo sana baada kuna zile top 3 za S3 au sio bana, au A-list kubwa za wasanii ambao wanafanya vizuri. So unajua Rayvanny amekuja na msanii wake ambaye msanii wake alimtambulisha vitu vingi sana, ameenda mpaka kwao na nini na nini na mambo akawa ni mengi, lakini this time around Rayvanny bana kama kavunja ule ukimya wake au vipi bana. So ngoja nimnukuu Chui baada ya trending ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. So Chui Rayvanny ametupa dongo kwa Big 3 wasanii wa Bongo ambao wanajipa namba kubwa sana mpaka Rayvanny akaona hawa simchanganye. Umeelewa? Amewachana kupitia freestyle yake Rayvanny mpya ambayo inaitwa Kiboko. Kupitia freestyle hiyo Rayvanny pia amejipata amewachana wasanii na swala la kurekodi nyimbo mbalimbali ambazo nyimbo hakuna cha kufikiria, yani nyimbo zao ambazo wanarekodi hawa wasanii hawafikiri no man, hawaendi naweza nikasema hawafikiri miles za mbali, umeelewa vizuri? Yes sir, Rayvanny amekuja amewachana hapa na akaandika ujumbe kupitia Instagram yake, akasema anatupa dongo kwa Big 3 story ambazo wanafanya vizuri wasanii ambao wa Bongo Flava wanajiona namba 1 mpaka namba 3. Rayvanny amechana kupitia freestyle yake mpya ya Kiboko. Kupitia freestyle hiyo Rayvanny pia amejitupia yeye mwenyewe swala la kuweka rekodi mbalimbali hapa Bongo. Hakuna msanii ambaye anayemfikia katika muziki wake, umeelewa? Huyu Chui pia kaja na hiyo story kwenye 101 recap. Mimi kwangu kwa sasa hivi, kwa wasanii wa sasa hivi ambao wanakuja, kuna wasanii ambao wasiwaangalie hawa kina Big 3 story, maana hawa ni itakuwa wanajipandisha wao, story ni wao tu, Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Diamond, umenielewa vizuri. Kuna wasanii wakali sasa hivi wanakuja na wanafanya vizuri.
Hawajapata tu airtime, umeelewa vizuri. Na hao wasanii hata hawajasainiwa kwenye label zozote, wapo tu wakiwasikiliza. Kuna msanii mmoja ambaye mimi nampenda sana kumsikiliza, na wewe ukipata time pia msikilize, maana ni msanii mmoja ambaye mkali sana, na kwenye playlist yangu lazima awemo kwa sababu ni mkali. Unajua ile kwamba anajua kuandika, ana sauti nzuri na ana ujumbe pia, ana vitu vingi tofauti tofauti, ukiacha na wasanii ambao wapo kwenye list akina Diamond Platnumz, kina Alikiba, Rayvanny, Mbosso na wasanii tayari wameshajipata, wako pale, umenielewa? So kuna wasanii ambao bado hawajajipata na wanajitafuta, wako huko wanataka zile nafasi za kuwa katika list kama wakina Rayvanny kuzungumziwa. Unajua kuna wasanii washafanya makubwa, kwa hakuna maajabu tena kuyaona. Labda Diamond kashafanya makubwa, Rayvanny ashafanya makubwa, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kusubiria wasanii wengine wapya ambao watakuja kufanya makubwa zaidi ya. Si umenielewa ndugu yangu wa faida, atakuwa umenielewa. Huyu msanii anaitwa Definer TZ, mtafute, kuna magoma kibao, kuna kama Ubaya, kuna kama Nipo Sawa, kuna Nafasi, kuna Niache. Haya magoma yote makali mzee wangu, ni noma sana. Hebu yatafuta tafuta, niambia, utanijuza inakuwa vipi, inakuwa vipi. Mimi nitoe ishara tu kwa washikaji zangu ambao tuko live na maisha kupitia YouTube channel ya 69 Media TZ, na inakuwa ni fresh unyama unyamani, na inakuwa kwa wale ndugu zetu ambao big time muda wote huwa wanatuma comment, wana like, inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi niseme tu kama bado hujatufollow pia kwenye account yetu ya 69 Media TZ, time ya kwako, uendea pale tufollow, na inakuwa unyama unyamani, ubabe ni ubabani, ududu ududuni, na tunaishi hivyo kinyamwezi zaidi. Sawa. Washikaji zetu kutoka Mwanza tuko sawa, washikaji zetu kutoka Dar es Salaam tuko sawa, washikaji zetu kutoka YouTube pia tuko vizuri, washikaji zetu kutoka maeneo yote ambao wanatufuatilia kupitia YouTube channel 69 Media TZ inakuwa ni fresh. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi babalao. Nitakuwa ni nanyima fadhila sana kwa ndugu yangu wa faida ambaye yuko maeneo ya Dubai. Namzungumzia Hussein Milito Pambakali, mwanangu wa faida pia yuko maeneo ya Magomeni kwa tumbo of course. Huwa muda wote lazima afuatilie kupitia 69 Media TZ. Yuko pale anaitwa Total C na Baba Shop Stone Town, tuko vizuri zaidi sana. Lau na washikaji zangu wote tuko vizuri. Dinglas langu jina naitwa Ching. Instagram ni follow kwa jina la Ching Wiz of course, utanipata pale, na Facebook andika Wiz Ching utanipata pale, TikTok utanipata kwa jina la Awote. Big time sana. Shukrani kwa kunitazama, kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine kwenye 101 Recap na ubabe ubabano dudu duduni. But time bas big time pia.